Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena. Nataka kushiriki neno chenye kichwa juhudi kwa Mungu, upendo uliokithiri kwa Mungu, kuwa na wivu zaidi. Wakati tunaona kwa mfano mambo hayaendi vizuri, hiyo ndio inaitwa kuwa na juhudi kwa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema zeal for God. Ha? Na katika ibada hii tunaweza kuangalia watu ambao walikuwa na hizo juhudi. Na ukiwa na ile juhudi kwa Mungu, nini huwa kinatokea? Kwa sababu sio kuwa tu na ile juhudi, kuna siri ambayo imejificha katika ile juhudi. When you are zealous for God, what are some of the things that you are going to acquire from that? Tutaangalia hao watu ambao walikuwa na zile juhudi kwa Mungu na nini kilitokea. Mtu wa kwanza ambao tutaweza kumwangalia ni Daudi. Na tunaangalia Daudi kwa sababu tunajua Daudi alifanikisha makusudi ya Mungu, his purpose. Kila mtu ameletwa duniani akiwa na nini? Akiwa na nafasi ambayo Mungu amemwekea kufanya kazi. Kuna hatima ambayo Mungu amekuwekea. Kwa sababu kuna zile kazi Mungu alituwekea. Ukiangalia katika kitabu cha Efeso 2:10 inasema kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, kufanya kazi njema ambazo Mungu alituandalia hata kabla hajatuumba tuje tuzifanye, na yeye alifanikisha. Biblia inasema baada ya kumaliza kazi zake aliweza kulala na baba zake. Kuna watu wengi hawamalizi kazi zao duniani. Daudi alimaliza. Nini kilikuwa kinamsaidia? He was zealous for God. Alikuwa na huu upendo zaidi, juhudi kwa Mungu. Tukiangalia Zaburi 69 mstari wa 9 inasema kwamba Daudi alikuwa na juhudi kwa nyumba ya Mungu. Alikuwa anapenda nyumba ya Mungu kuliko mambo mengine, na ndiposa akasema siku moja katika nyumba zako ni bora zaidi kuliko siku 1000 mahali pengine, labda mahali kwa kupiga sherehe, labda wakati alikuwa anaenda vitani, hata kama anapata ushindi, hata wakati ako na familia, alikuwa anasema siku moja. Na ni nani hapa huwa anamaliza siku moja? Ama unaingia kwa nyumba ya Mungu labda saa 4 na unauliza mtumishi atamaliza saa ngapi? Saa 7 uondoke. Yeye alikuwa anajua umuhimu ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Alienda pale kutafuta Mungu, alikuwa anaenda kutafuta Mungu. Na huyu Daudi ikimwangalia zaidi, Biblia inasema alifurahia mpaka alipoambiwa ende katika nyumba ya Mungu. Zaburi 122:1 inasema, huo wimbo ambao tunaimba, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana. We, inatoka hapo, I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Na vile siku hizi watu ukiwaambia twende katika nyumba ya Mungu wanasema wanaleta vijisababu. Ni vile hawajui. Hawajui ukiwa na ile juhudi, yaani unaonyesha nguvu zaidi kuliko watu wengine. Your energy, you are directing in serving God. Alijitolea hapo na alifurahia. Kuna furaha wakati uko na zile juhudi kwenda kumtafuta Mungu. Alikuwa anaenda kule anajifunga kuomba. Unajua wakati mwingine, wakati uko nyumbani, huenda utakosa nafasi nzuri ya kutafuta Mungu, lakini alijua au uweponi mwa Mungu mambo yake na majibu yake yalikuwa Mungu anayasikia. Na ukiangalia pale utakuta ni wakati alikuwa anapitia magumu, alijua atapotelea kwa Mungu. Na wewe na mimi tuwe na zile juhudi na nyumba ya Mungu. Eh? Yesu Kristo hata akiwa na miaka 12 alikuwa anajua vizuri anapaswa kuwa katika nyumba ya Mungu. Mpaka wakati alikuwa amepotea baada ya siku 3, aliuliza mama, mbona mkanitafuta? Hamkujua inanipasa kuwa katika nyumba ya Mungu. Ni watu wangapi mwaka unaanza na unaisha, labda wanaenda tu kuruka mwaka, hawana ile juhudi na nyumba ya Mungu kwenda uweponi mwa Mungu. Na unajua ukiangalia Biblia, hata wanaume katika Agano la Kale walikuwa wameambiwa lazima wanaenda mbele ya Mungu angalau mara tatu kwa mwaka, mara tatu wanaume. Unajua wanaume nyinyi ni makuhani, ingawa hata wanawake wako na ile kazi ya ukuhani. Mungu alikuwa amewaruhusu waende. Mungu anajua sababu, kwa maana alituumba kwa mfano wake. Tuwe na zile juhudi. Huyo ni mtu wa kwanza tumeona. Tuangalie mtu mwingine ambaye alikuwa na hii juhudi. Huyu alikuwa na ule wivu ambao Mungu anahisi wakati dhambi zinatendeka. Anaitwa Finehasi. Alikuwa ni kuhani. Watumishi kama hao tutawatoa wapi?
Lakini wako, hatuwezi sema hawako. Watu wanasema siku hizi kumeharibika, hata hakuna mtu ambaye anamuogopa Mungu, watu wameinamia miungu. Hata Eliya alifika pale akaona amebaki peke yake. Yezebeli alikuwa amewashughulikia watumishi wa Mungu, mpaka Mungu mwenyewe akashuhudia akamwambia, hapana, useme hivyo, niko na wengine 7,000 ambao hawajainamia Baali, hawajaibusu. Angalia, Mungu hakosi watu wake, wako pale. So Finehasi alikuwa ni mmoja wao. Katika kitabu cha Hesabu 25:11 Biblia inasema kwamba Waisraeli waliweza kufanya dhambi za zinaa, uzinzi na wale watu wa Moabu, na wakakasirisha Mungu sana, maana walianza kuinamia miungu inaitwa Baali ya Peori. Ha? Mungu akakasirika, na Mungu kwa sababu ya ile kukasirika akaambia Musa wanyonge mchana peupe. Mungu akaruhusu mtumishi wake awanyonge, ndio waondoke, ndio zile dhambi ziondoke, ziondoke. Na Biblia inasema watu 24,000 waliangamia, wakaweza kuangamizwa, wakaambiwa wale hawajaabudu miungu waende waangamize hao. Mungu alikuwa na uchungu sana. Watu 24,000 si wachache, tunajua hivyo. Hiyo ni idadi kubwa. Hata saa hii ukipatiwa na hao watu 24,000, kila mtu akupe shilingi moja, utakuwa na 24,000. Na Mungu akubariki kama unahitaji fedha kama zile akaweza kukupa. Kwa hivyo huyu Finehasi alipokuwa katikati ya watu akaona Mwisraeli mmoja amekuja na mwanamke Mumidiani. Wanakuja watu wanalia, wanaomboleza, akawa ni kama anadhihaki watu. Kile kinasababisha watu wauawe anakifanya. Anakuja mchana peupe wakiwa na ule mwanamke, hata hawaogopi. Wakaenda wakaingia kwa hema. Huyu alitoka katikati ya watu na mkuki, akawakuta kwa ile hema wakiwa katika harakati zao za kufurahia kuwa pamoja. Biblia inasema aliwachoma kwa mkuki wote pamoja, ukapitia kwa mwanaume ikaenda ukafikia mwanamke, ni kama aliwashikanisha kwa ule mkuki. Kwa sababu gani? Si kwa sababu alikuwa anataka ati kuwaangamiza, kwa sababu alihisi ule uchungu kama vile Mungu alikuwa anahisi. Yaani unasikia unaguzwa na dhambi kama vile zinaguzwa Mungu hataki dhambi zifanywe. Na nakwambia huyo ndio alisababisha janga likaisha. Tutatoa watu kama hao wapi? Intercessors. Huyo ni kama intercessor, wale ambao ni waombezi, ambao unahisi kwamba kuna jambo haliendi vizuri, au unasema hapana, unajitolea, unaambia Mungu hapana, simamisha janga kama hili. Tutawatoa wapi? When you are zealous, ndio utawezana na mambo kama hayo. Unadhania ni watu wangapi walikuwa wanamwangalia? Labda akasema amefanya nini? Na hilo jambo likafurahisha Mungu. Mimi sisemi uende uwaue watu, sisemi hivyo. Nasema kwa sababu hatupigani vita kama vile sasa katika Agano Jipya ni vya roho, sio vya mwili na damu. Kubali unapoona ubaya ukiendelea, lilia Mungu, mwambie hapana, usije ukafurahishwa na mambo kama yale. Have that zeal for God. Kuwa na hizo juhudi mahali popote uko. Ukiona ulevi umekithiri, huwa unafanya nini? Unasema hapana, wataangamia. Ukiona watu wengine wanaabudu sanamu, uko tu hapo umenyamaza. Chukua jukumu, simama katika pengo. Mungu anauliza atapata wapi mmoja asimame kwa pengo, katika Ezekieli 33. Na yule aliweza kusimama katika pengo, Mungu akafurahia. Utakuja kuona Mungu anapofurahia nini huwa kinatokea. Huyo ni mtu ambao tumeona. Tuangalie watu wengine ambao wako na juhudi, wanatamani sana vipawa, karama za Roho Mtakatifu. Najua uko hapo, hata mimi huwa natamani. Labda unaniangalia hapo na unatamani hata karama ya kuponya. Ukiona vile watu wanapitia shida. Biblia inasema yule ambao ako na juhudi kutamani zile karama, usizitamani bure. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 12, ukiwa na juhudi zile za kutafuta karama za Roho Mtakatifu, ziwe unafanya hivyo kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu, to edify the church kwa Kiingereza. Labda uko hapo umetafuta, uko na ile juhudi, unauliza Mungu, mbona unijazi kwa Roho Mtakatifu? Mbona Mungu watu wanateseka na kuomba hujajibu? Hapana. Je, unazitafuta ndio uweze kujinufaisha? Ati kwa mfano Mungu akusaidia kuona mambo ya mtu unamuitisha fedha.
Hakuna wakati hiyo inawezekana. Hiyo sio juhudi mzuri. Juhudi mzuri ni ile unajua utakipata kile kipawa. Kama ni cha imani, unabomoa milima. Ha? Kama ni kutambua maroho, inakuwa ni kusaidia watu kujiepusha na majanga. Kwa hivyo tuwe na ile juhudi ya kutamani karama hizi kwa ajili ya kunufaisha kanisa la Mungu, sio kujifaidi. Na hapo kwa sababu Biblia inasema tumepewa bure, tupeane bure. Hapo ndio watu wanasahau. Tusianze kuitisha watu tunawaambia hapana, ati sijui fanya nini hivi. Kuna mambo mengine mnayajua. Na mimi sijakuja hapa kuinukia watu. Mimi nimekuja kuona wakati tuko na ile zeal, Mungu anaweza kukutumia hata wewe ukiwa mtumishi, hata wewe ukiwa hata mfuasi kwa kanisa. Anaangalia ni nani atakuwa na ile zeal, ile juhudi, anahisi hapana, Mungu unanipatia hiki kipawa kwa ajili ya watu wako. Tujenge kanisa la Mungu. Tuangalie mtu mwingine. Kuna mtu anaitwa jemedari hapa, na Biblia inasema huyu jemedari alikuwa na mtu mgonjwa. Mfanyakazi wake alikuwa mgonjwa na alikuwa karibu kufa, ndivyo Biblia inasema. Ndio uangalie katika Luka 7 mstari wa 5 inasema hivyo. Na Biblia inasema huyu alipoona atakufa, mfanyakazi huyu wake aliwatuma wazee. Hawa wazee wakaenda kumwambia Mungu kupitia sasa Bwana Yesu, huyu ametutuma uponye huyu mtumwa wake. Huyu alikuwa bwana mzuri. Kuna watu ambao wakiwaajiri watu kazi hata akiona akiwa na shida. Kuna hata kwingine nimesikia mtu anaambiwa hapana, huyu ni kujifanya anajifanya, au mshughulikii. Lakini yule, wacha tuone alimshughulikia na nini kilitokea, nini kilisababisha Yesu akamsikia. Biblia inasema huyu alikuwa amependa taifa na akajenga sinagogi. Sinagogi sasa wakati kama utanasema ni madhabahu ya Mungu, kanisa. Alikuwa amewajengea mpaka wakamwambia Yesu, huyu anahitaji. Huyu anahitaji. Kwa sababu mtu kutujengea kanisa. Na vile watu wanapiga kanisa kujengwa, huyu alijua hekalu inafaa kujengwa. Hata kama alipenda taifa, alilipenda na akapenda mpaka nyumba ya Mungu. Akawajengea. Ni watu wangapi wako na ile juhudi, that zeal that you can even construct a church alone. Ingawa nimeona ukisikia kuna mradi wa kanisa, huwa unaweza kujitolea kwa sababu ile miradi. Mungu aone na atakukumbuka. Na nakwambia yule aliweza kuhurumiwa. Yesu hata akaanza njia kwenda. Akatumana akasema kwa nini anakuja na sifai? Ona unyenyekevu. Mtu ambao uko na ile juhudi hata ananyenyekea anasema mimi najua Yesu uko na nguvu. Mimi pia niko na watumwa wangu. Wafanyakazi huwa anawaambia enda, anaenda, kuja, anakuja. Na wewe haufai hata kuja, na nakwambia yule aliweza kuponywa kwa sababu tu ya kile kitu alifanya, kuwa na juhudi kwa Mungu. Hatujaambiwa kama hata alikuwa anashiriki lile kanisa, lakini alikuwa amejitolea. Kuna watu wanajua siri ya kumtafuta Mungu. Simama na kazi yake. Haya. Hata wanashinda watu wengine wale ambao wanaamini. Na ndio unaona watu wanaendelea. Ha? Mungu anatafuta watu kama wale wenye wako na nini? Wako na juhudi. Biblia inasema Cyrus alikuwa hata ni mfalme ambaye hakujua Mungu katika Isaia. Utaangalia pale 45. Na huyo Mungu alisema hata kama anijui, huyo ndiye nitampa mali hata iliyojificha kwa ajili ya kazi yangu. Angalia, ukiwa tu na ile juhudi unasikia hapana. Kwani saa hii tuangalie vile huwa tunasaidia watu. Unasikia kwa mfano mtu labda anapitia shida ama ni kwa vikundi ambavyo huwa tuko navyo, huwa unatoa fedha kutoa. Hata unaweza nunulia rafiki yako chakula cha 1000 kwa mfano, na huwezi sikia uchungu, lakini kutoa shilingi 50 kwa kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Tusiwe hivyo kwa sababu tunaona faida za kuweza kusimama na kazi ya Mungu. Hiyo ni juhudi. Tuombee mioyo yetu tupate ile juhudi ya kujenga kazi ya Mungu. Tuangalie mtu mwingine ambaye alikuwa anasimama na kazi ya Mungu. Wakati mwingine inatusaidia hata kukemea uharibifu na kuchafua kazi ya Mungu. Inakupatia ule ujasiri, inakupatia ule ujasiri, unakemea, unasema hapana, haiwezekani hivi. Na hiyo mfano mwema tunaweza ona hata Yesu vile alifanya. Yesu, Biblia inasema aliingia kwa hekalu.
Na akaenda na kiboko. Hata watu wanasema ati dhambi zingine zinatolewa kwa kiboko. Hazitolewi kwa kiboko na mtu ambaye hana nini? Hana juhudi. If you are not zealous, you must be zealous. Biblia inasema alienda akakuta wanabadilisha fedha, wanauza, akakasirika, akawatoa ili asafishe kazi ya Mungu. Maana imeandikwa, nyumba yangu ni nyumba ya maombi, lakini mmeifanya pango la wanyang'anyi. Angalia, anasikia uchungu. Ni watu wangapi wanaendeleza biashara katika hekalu na kanisa za Mungu, na tumekaa tu pale. Tusikubali, tuwe na ule ujasiri, lakini utakuwa nao wakati tuna zile juhudi na upendo, tunaona haya hayafai, kazi ya Mungu iheshimiwe. Na hapo ndio wanafunzi wakakumbuka. Ukiangalia pale katika kitabu cha Yohana 2:14 hadi 17, wanafunzi walikumbuka na imeandikwa, juhudi, wivu wa kazi yako ni unanikula. Yaani unasikia huwezi taka kuona kazi ya Mungu ikirudi chini, huwezi taka kuona watu wakicheza. Hata ukisikia watu wanatumia jina la Mungu bure, waambie hapana, usikubali. Simama kidete kama uko na nini, kama uko na hiyo zeal. Lakini unajua sasa mtu ambaye ameokoka wakati mwingine anaficha hata wokovu wake. Unaaibika kusema umeokoka ukiona dhambi hutaki kukemea. Na Yesu anasema ukimwaibikia duniani atakuaibikia mbinguni. Usiaibike, waambie umeokoka. Kama walikuwa wanaongea mambo, ukifika pale wajue umeokoka na wanabadilisha mpaka topic. Sio wewe unaenda pale na hakuna mabadiliko, ama wakikukuta mahali huko unaamini na hauna zile juhudi, uhisi kwamba kuna kitu mnasaidiana nao kuhusu Mungu. Mungu atusaidie sana. Na nafikiri mtu wa mwisho ambaye anatuonesha gharama zingine tunalipa, hata kuhatarisha maisha. Zile ndio inafanya mtu ahatarishe maisha kwa sababu ya vitu vya Mungu. Kama ni vyombo vya kanisa, kama ni sadaka zinazotolewa Mungu. Ha? Na hapa kwa sadaka watu wana vita sana. Hata hizo sadaka nani anafaa kuzipokea? Sio mtu yeyote. Tukumbuke kwamba zile sadaka ni takatifu na zinatolewa Mungu. Wewe unadhania utapatiwa tu nafasi ya kuzisimamia tu hivyo bure? Hapana. Unafaa kuwa umejitoa, uko na hiyo zeal, you have that zeal. Fanya kazi ya Mungu. Usiwe kama Yuda. Biblia inasema alikuwa anasema hata mafuta haya yauzwe yapewe maskini. Lakini Biblia inasema alikuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa anataka kuiba. Kuna watu hawaheshimu hivyo. Na tunaona mtu mmoja katika kitabu cha Second Samuel, Samueli wa pili 6 ukianzia 5 hadi 12. Kwa kifupi tunaona kuna wakati sanduku la agano lilikuwa limeibiwa. Na kwa sababu lilikuwa limeibiwa, Biblia inasema kwamba lilipokuwa linarejeshwa. Hiyo ni hadithi ambayo ukisoma pale utaona Wafilisti walipitia shida mpaka wakaulizana tufanye nini, wakasema walirejeshe. Liliporejea kule, wale ng'ombe ambao walikuwa wamelileta wakaweza kukaa ni kama wametereza pale. Mtu anaitwa Uza akafikia kushikilia sanduku la agano, na Mungu alikasirika na yeye, maana hakuwa ameruhusiwa kugusa zile vitu. Hakuwa ameruhusiwa kugusa zile vitu. Na Biblia inasema alikufa hapo. Angalia, alikufa hapo. Kwa nini nimekupatia hii habari? Daudi na ndiye alikuwa anaongoza watu, akaogopa kuchukua lile sanduku la agano. Akaogopa akasema, kama linaweza ua mtu hivyo. Na unajua alikufa kwa sababu hakuwa ameruhusiwa kuguza hizo vitu. Hata vile vitu ambavyo vimeteuliwa, achana nazo. Mimi wanashangaa tu watu wanavuja kanisa wanaiba. Hoi, Mungu atakufikia. Kama umewahi kataa na vitu vya Mungu, Mungu atakufikia. Nimeiona mtu anajaribu kuendelea haendelei. Mpaka tukamsihi Mungu tukamwambia Bwana. Mungu akatuambia huyu ako na pesa, alisema atatoa kwa kanisa. Na hajawahi toa, alijifunga na madhabahu. Wewe unafanya pledges, unasema niandikwe pesa ngapi, ulipi? Huyo isipokuwa tu ni Mungu alitusaidia tu akatufunulia ni pesa ngapi. Kama umefanya mambo kama yale, achana nayo. Enda tu ulipe tu. Enda tu kwa sababu madhabahu yako na nguvu. Ukisema kitu huwa inaandikwa pale. Mungu anashuhudia, wewe ulishuhudia, hata ukisahau, na shetani asahau, hata anajua. Anajua. Sasa Daudi akasema hapana. Mtu anaitwa Obed Edom. Biblia inasema alisema hapana. Hakuna mtu wa kulichukua. Alichukua lile sanduku la agano akapeleka kwake. Ona nini kilitokea? Miezi mitatu tu. Miezi mitatu tu. Alibarikiwa na nyumba yake mpaka mfalme akajua.
Wewe unaweza barikiwa saa hii mpaka rais ajue. Unaweza barikiwa mpaka watu washangae kwa sababu ya kutunza vitu vya Mungu. Alikubali kuvitunza. Na sisi tuwe kama yule, tusione mahali ambapo watu wanaondokea kazi ya Mungu, tuwe na ile zeal, ile juhudi. Na Daudi aliposikia hivyo sasa ilibidi alimeliendea, akaona hapana, hapa kuna baraka, niliachilia. Tuwe hivyo, tutunze vitu vya Mungu. Usione mtu anacheza na kazi ya Mungu na uko tu hapo umenyamaza. Hapana, kuwa na ile juhudi. Na labda tuangalie kuna faida gani ya kuwa na hizo juhudi. Na ule upendo, wivu, ukiona dhambi unasikia hapana. Faida ya kwanza nitagusa tu hapo. Jambo la kwanza, inasaidia mtu kudumu katika uwepo wa Mungu. Hakuna kitu ambacho unafaa kulinda kama uwepo wa Mungu sikuondoke. Biblia inasema Samsoni alikuwa ni shujaa, alikuwa anashindania Waisraeli mpaka wakati alinyolewa nywele. Nywele zilikuwa ishara tu, mnaziri, ya kwamba alikuwa na uwepo wa Mungu. Na Biblia inasema aliamka akadhania ni kama wakati ule mwingine, hakujua uwepo wa Mungu umemwacha. Tafuta kuwa katika uwepo wa Mungu, usikuache. Hiyo zile inatusaidia, ile juhudi, tunakaa katika uwepo wa Mungu. Ni Mungu anapendezwa na watu ambao wamejitoa. Na ndiposa Biblia inasema kutoka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na walio na nguvu ndio wanauteka. Hiyo kuwa na ile unasikia, hapana, mimi siwezi taka kukosa huu ufalme. Faida ya pili, inasaidia watu kukua kiroho. Kukua kiroho. Huwa tunakula vyakula, tunajenga mili, lakini wakati uko na juhudi za kupata karama za Mungu, tumeona unataka ndio zisaidie kanisa, zijenge kanisa. Kwa mfano kama ni kutambua maroho, Biblia inasema sio kila roho inatoka kwa Mungu. Utapewa ile roho, kipawa cha kutambua. Unajua hii ni roho ya kweli, hii si ya kweli. Watu wengine wamedanganywa siku hizi, umeona. Manabii wa uongo wako, utajuaje? Utajua, utaweza kujua hapa kuna adui na hapa ni roho wa Mungu. Utatofautisha na utasaidia watu wa Mungu. Jambo hilo lingine, inatusaidia kufanya kazi ngumu, kuwajibikia mambo ambayo wengine wanaogopa. Sisi tumeona Finehasi, hata kama watu wanaogopa kukabiliana na watu wanaofanya dhambi, yeye hakuogopa. Alienda na akasimama na wale watu wakafanya nini? Na wale watu waliokuwa wakifa, tauni ikaweza kusimama, the plague, tauni ni the plague, ikaweza kusimama. Kwa hivyo na sio rahisi kusimamia hapo, tumeona sio rahisi, sio rahisi. Na nakumbuka hata mimi nimewahi jipata katika suala kama hilo. Kwa kanisa tulianza miradi na kukawa kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya mweka hazina, treasurer. Na yule alikuwa anaitisha pesa, wakashirikiana na watu wengine, walishirikiana na watu wengine kuitisha pesa. Na walipokuwa wanafanya hivyo, zile pesa akazila. Zile pesa aliweza kuzila. Hawakuweza kufanikisha ule mradi. Na unajua mambo kama yale yanakasirisha Mungu. Wale ambao tulikuwa nao wengi, kila mtu alikuwa anasema hapana, kama ni hizo za Mungu mimi hapana. Watu wakaongea wakasema, mimi siwezi taka kupewa hizo kama mambo yanaenda hivyo. Mimi siwezi taka kula pesa ambazo ni za kazi ya Mungu. Wengi wakakataa. Sasa Mungu atakuja ajifanyie kazi. Mimi nisimama nikasema mimi ndio nitakuwa nazieka. Na unajua kwa wakati huo hatukuwa hata na account ya kuweka fedha. Nilikuwa naziweka kwa account yangu na chunga zangu. Na sio rahisi. Nakumbuka wakati huo nilikuwa chuo kikuu. Na nikiwa chuo kikuu nilipatana na hata na wezi ambao tunaoita conman. Wale ambao unaona shetani anajua nimeamua hii kazi. Na yeye anakuja na ananiletea ile mitego. Ni Mungu alinisaidia maana zilikuwa fedha nyingi. Hata sijui kama wangechukua walikuja mara kadhaa. Ninaandamwa, lakini Mungu, kwa sababu nilikuwa na ile juhudi kuona lazima kuwe na mtu wa kusimamia kazi ya Mungu. Hakuna fedha ilipotea, na vitu ambavyo tulikuwa tunataka kununua tulivinunua na tukasonga mbele sana. Na huwa nashukuru Mungu kwa ile neema. Si rahisi, tuombe Mungu atupe ile neema. Si rahisi. Si rahisi. Na unaona pia tumeona yule jemedari aliweza kujenga kanisa la Mungu. Inatusaidia. Unasikia wewe ni mwepesi wa kusimama na kazi ya Mungu, kujitolea. Unasikia hapana. Ha? Mimi siku moja nilikuwa nakosa mpaka pesa za kutoa, acha nikwambie. Hata sadaka. Hata kupata shilingi 10 ama 20 ilikuwa ni kazi. Siku moja nilialikwa na rafiki yangu.
Katika ibada ya vijana, ilikuwa ni Jumamosi. Nakumbuka vizuri hata wa leo nilikuwa tu kijana. Na yule kiongozi wa vijana akatuuliza swali ni changamoto. Akauliza, kwa mfano, wewe katika wiki hii hebu hesabu umetumia credit ya pesa ngapi? Umeweka simu yako credit ya pesa ngapi kwa mfano? Mtu akaangalia unaweka hata zaidi ya 100. Akauliza, na unapotolea Mungu unamtolea nini? Nilisema hata kama sina pesa, kumbe hapo ninaweka niongee na watu. Je, na ile ambayo tunaambiwa tusiende kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu, tunatoa ngapi? Ati ninakosa na sikosi ya credit. Niliambia Mungu anisaidie. Na Mungu amenisaidia. Nikaenda nikiinua imani yangu na hata kiwango cha kumtolea Mungu. Mambo mengine nakwambia ni inahitaji kujitoa, inahitaji kujitoa hata kujenga kanisa. Huyo ambao tunaona jemedali, hata sio yeye alienda kujitetea. Kuna watu wakiona unasimama na kazi ya Mungu. Wazee ndio walimwambia Yesu, huyu anahitaji. Hata kama unahitaji wengine, Yesu huyu anahitaji. Ametujengea hekalu. Unadhania ati ukisimama na kazi ya Mungu watu wanafurahi. Watu wanafurahi. Unasimama nayo na uko na ile nini? Uko na zile juhudi. Na si ile ati unatoa alafu unajua umetoa alafu umeishikilia. Nimeona hata watu wanatoa alafu kanisa linavunjika, wanaendea hizo vitu. Oh, watu unajiletea laana. Ukimtolea Mungu kama Anania na Safira walipanga wakasema hizi ni za Mungu. Nini kilitokea? Walienda wakagawa. The moment umeamua kutolea Mungu kitu, chukua, tolea Mungu. Usije ukapitia mauti kama vile walipitia kwa sababu ya kudanganya roho wa Mungu. Tujitolee, Mungu atuwezeshe, Mungu atuwezeshe. Tumeona pia inatupa ujasiri wa kukemea maovu. Yesu alifanya nini? Aliweza kukemea wale walikuwa wanauza. Ni akina nani? Ukiona mambo kama yale yanakulemea, unahitaji ujasiri. Mungu aliona hata Yoshua akamwambia, have I not commanded you to be strong and courageous? Mungu anataka tuwe na ile zeal, tupate ule ujasiri wa kusimamia makusudi yake. Tusiogope, tusiogope. Hata pia inatupatia ujasiri wa kufanya nini? Wa kujitolea, hata kulipa gharama, kuhatarisha maisha kama yule Obed-Edom, hata kama ameona mtu amekufa. Kwa sababu ya ile zeal inatuwezesha, inakuwa ni kama tumepewa neema ingine na akaweza kubariki. Angalia zile baraka zilimfuata. Tuangalie pia inatusaidia kujiepusha na majanga. Kwa mfano Finehasi alikuwa anaona watu wanakufa, kuna tauni. Unaweza ona hata kwa familia watu wanakufa, inakuwa ni roho ya ajali. Watoto wanakufa. Tusifike tu kusema ati wamekufa ni mapenzi. Hata watoto. Hapana, tunafaa kuinukia ile roho ya watu kufa mapema. Premature death. Hapana, tuseme tu ni Mungu alipeana akamchukua akiwa mdogo. Amefanya kazi gani? Tusimamie hayo, tusikubali kuona mambo kama yale yakiendelea. Tutaweza kusimama tukiwa na zile juhudi. Na pia inatupatia ulinzi. Mimi nimekuonesha vile Mungu alinilinda. Hata kama nilipatana na conmanship, wananiambia sijui nini, utafanya nini. Wengine hata nilikutana na wengine nikaona wameangusha pesa, nikawafuata, nikasema tupatieni yule mtu. Na mahali nilipelekwa ni Mungu tu aliniokoa. Maana simu yangu ingeenda, mkoba wangu ungeenda. Nilikuwa shule. Lakini huwa nakumbuka tu ni kwa sababu nilikuwa ninashikilia ule wadhifa wa kuweka na kusimamia fedha katika kanisa. Mungu alinisaidia. Anaamka anasema huwezi guza huyu. Huyu mwenye anasimama na mambo yangu. Mungu si dhalimu, ndio Biblia inasema. Hawezi sahau kazi njema ambayo unayofanya. Hawezi sahau. Hawezi sahau hiyo kazi njema unayofanya. Kwa hivyo tuwe na hizo juhudi. Na mwisho tunapata baraka zaidi. Tumeona huyo Obed-Edom vile alibarikiwa, baraka zikakuja nyingi zaidi kwa sababu ya kuwa na juhudi na kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu atubariki, atuwezeshe kusimamia makusudi yake, tuwe na hiyo zeal. Tuwe tunajitolea zaidi kwa kazi ya Mungu. Naye Mungu tumeona faida, hatatuacha. Mungu akubariki na kutenda mema mpaka wakati mwingine. Asanteni.